Karibuni kwenye mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Ni mradi ambao unatekelezwa kwenye maporomoko ya mto Rufiji, eneo la Stiegler's Gorge. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa bwawa kubwa la kuhifadhi maji ya kufua umeme pamoja na mabwawa madogo manne ambayo tunaita saddle dams. Mabwawa haya manne yanajengwa eneo la lowest point, eneo la chini la bwawa hili kubwa, ili kuzuia maji yasije yakatoroka kwenye bwawa kuu. Vile vile unajumuisha ujenzi wa nyumba ya kuhifadhi mitambo ya kufua umeme, powerhouse. Nyumba hii itajengwa upande wa downstream wa bwawa hili na itatumika kuhifadhi mitambo yote ambayo itatumika kuzalisha umeme. Mitambo hii iko 9. Kwa hiyo inajumuisha pia ujenzi wa jengo la kuhifadhi mitambo ya kufua umeme pamoja na kituo cha kupokea na kusafirisha umeme, switch yard. Vile vile ujenzi wa mradi huu unajumuisha ujenzi pia wa daraja kubwa la kupitisha mizigo mizito ambayo itatumika kwenye usimikaji wa mitambo hii ya kuzalisha umeme, na baadaye daraja hili litaweza kutumika kwa ajili ya matumizi baada ya mradi kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa mradi huu. Vile vile mradi huu unajumuisha pia ujenzi wa barabara kwa ajili ya maeneo yote ya mradi na pamoja na barabara kuu ambazo zinatoka nje ya mradi, permanent road. Vile vile na nyumba kwa ajili ya wakazi ambao watakaotumika kuendesha mitambo hii, Employer Village Camp. Shughuli za mradi huu zinafanywa na kampuni ambayo ni ya ubia, inaitwa mkandarasi ni Arab Contractor and LSOD Electric, ikisimamiwa na mkandarasi mshauri TECU ambayo ni TANROADS Consulting Engineering Consulting Unit. Huyu ndo mshauri wetu, anasimamia shughuli zote za mradi. Na vile vile mradi huu unatekelezwa na TANESCO kwa kushirikiana na serikali, na TANESCO imepokea jukumu hili la kusimamia mradi na kuhakikisha kwa nguvu zote inamsimamia mkandarasi kutimiza matakwa ya mkataba kwa kumsimamia vizuri na kuhakikisha kazi zote za ujenzi zinatengenezwa kulingana na viwango vya ubora vya kimataifa.
Powerhouse yetu kwa dimension ina urefu wa mita 300, ina upana wa mita 60 na height kimo chake ni zaidi ya mita 84. Uchimbaji kama ukiangalia kuanzia kule juu hadi huku chini imefanyika uchimbaji wa zaidi ya mita 120. Na powerhouse yetu imegawanyika katika maeneo makuu manne. Kuna eneo la kwanza ni erection bay, kuna eneo la pili ambalo ni auxiliary building, kuna eneo la tatu ambalo yenyewe ndo main powerhouse, na kuna eneo la nne ambalo ni control building. Kwa hiyo kwenye eneo la main powerhouse inamaanisha kuna mashine zile 9. Kama ukiangalia hapo utaona mashine ya 9 na ya 7. Ufungaji wa nondo umeshaanza kwa ajili ya foundation. Kwa hiyo kwenye hiyo mashine ya 9 maana yake sasa hivi inafanyika foundation, itakuja itajenga draft tube, baadaye itakuja hadi sehemu ya MIV na kuinyanyua kwenda juu. Kwa hiyo hii sehemu ya main powerhouse maana yake ndio zinakokaa zile mashine zenyewe za kuzalisha umeme, ambako itakaa turbine, itakaa ile shaft na itakaa pia generator. Ukishazalisha umeme maana yake itakuja huku mbele ya powerhouse ambako ni kuna draft tube, kutakaa transformer. Kwa jumla kutakuwa kuna transformer 27 ambazo zitakaa huku, na hizo transformer ndo zitakuwa zinatoa umeme wetu kaupeleka kwenye switch yard. Eneo la auxiliary powerhouse yenyewe zinakuwa zinakaa treatment, kuna kuwa zinakaa chiller kwa ajili ya kusafisha maji, maji machafu yakitoka na yatapandishwa pale kwenda kufanywa usafi. Mafuta yakitoka yataenda pale yatasafishwa, yatatengwa ili maji masafi yatarudishwa, lakini mafuta yatatolewa ili kwa ajili usiweze kuchafua mazingira. Eneo la juu ni kwa ajili ya erection bay, hiyo kwa ajili ya kufanya assembling ya mashine. Mashine zetu ni kubwa, ukitaka kuziassemble huwezi ukaziassemble kutoka huko zinakotoka Hadi uziweke hapa kwa sababu zina tani nyingi sana. Kwa hiyo eneo hili ndio utakapo inafanyiwa assembling ya mashine, utaziunganisha unganisha kwa sababu zitakuja vipati vipati. Ukishaunganisha kuna crane ambayo crane moja ina tani 400 na kutakuwepo crane mbili. Kwa hiyo crane mbili zitakuwepo zinashusha na kuweka kwenye yale matundu ya halisia kwa ajili ya kuzifunga sasa mashine zetu na baadaye kuanza kuoperate. Eneo linalofuata ni eneo la control building ambalo sasa hiyo ndio utakuwepo wanakaa wale wanaoendesha mitambo. Na wale wanaoendesha mitambo manake wanaweza kuwa wanaiona mle mtambo, na watakuwepo na jengo lao ambalo ni ghorofa mbili ambalo kule ndani kutakuwepo kuna mechanical workshop na kutakuwepo kuna sehemu ya mikutano na kila kitu kitakuwepo humo ndani. Kwa hiyo kuna yale matundu 9 kama unavyoyaona pale. Yale matundu manake ndio inatoka penstock, inatoka kule kabisa kwenye power intake. Power intake ikija ikifika pale kwenye sehemu ya surge shaft, inamaanisha pale inagawanyika sehemu tatu. Kila tunnel moja inakuwepo ina mashine tatu. Kwa hiyo kuna penstock tatu. Na haya mashimo manake yanakuja kufanyiwa steel lining, ambayo ukishafanya lining sasa ndio anakuja kukutana na hiyo MIV, ambayo MIV manake ni valve. Kwamba unataka uzime mashine moja unafunga ile valve, manake maji yaweze yakaja tena. Na huku pia kutakuwepo kuna mageti kwenye, baada ya kutoka kwenye mashine mbele kuna mageti kwa ajili ya kuzuia yale maji, kama hutaki maji ya nje yarudi ndani, au kama unataka ufunge na ufanye maintenance yoyote kule ndani.